Asubuhi jua lachwa, vivuli vya giza vinapotoweka, nasikia sauti kuu, Yesu anakuja. Ni ujumbe mkuu kwa dunia yote, sauti maelfu, neno litangazwe, neno la furaha na tumaini kuu, Yesu anakuja. Ni ujumbe mkuu kwa dunia yote, sauti maelfu, neno litangazwe, neno la furaha na tumaini kuu, Yesu anakuja. Yuaja haraka. Umesongwa na dunia, upo kifungoni, huoni msaada. Ahadi kwa neno lake, naja karibuni. Inuka usingizini, utazame juu, wokovu karibu. Taabu ni kitambo tu, Yesu anakuja. Ni ujumbe mkuu kwa dunia yote, sauti maelfu, neno litangazwe, neno la furaha na tumaini kuu, Yesu anakuja. Ni ujumbe mkuu kwa dunia yote, sauti maelfu, neno litangazwe, neno la furaha na tumaini kuu, Yesu anakuja. Yuaja haraka.
Watenda kazi amkeni, kamwe msilale, pazeni sauti.
Tangaza tumaini kuu,
Yesu anakuja.
Yaweza kuwa usiku ama asubuhi au ni mchana, wateule wainuka kumlaki Mwokozi. Ni ujumbe mkuu kwa dunia yote, sauti maelfu, neno litangazwe, neno la furaha na tumaini kuu, Yesu anakuja. Ni ujumbe mkuu kwa dunia yote, sauti maelfu, neno litangazwe, neno la furaha na tumaini kuu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tena ametuleta hapa kwa makusudi. Siku ya leo tunaendelea na mfululizo wa mada zetu muhimu kuangalia vita ya kiroho na namna ya kupambana. Jana tuliona ya kwamba yako mambo mengi katika maisha yetu ambayo tumeyatazama katika sura na mitazamo ya kimwili, lakini kiukweli ni ya kiroho zaidi kuliko tunavyoweza kufikiri. Macho yetu ya kiroho yakifunguka, tutakuwa na mtazamo tofauti na ule ambao tulikuwa nao hapo awali. Tunaendelea na kitabu chetu cha Waefeso sura ile ya sita. Sura ile ya sita. Na leo tunaangalia mada inayosema ni kwa nini ni muhimu kuungana na Bwana. Ni kwa nini ni muhimu kuungana na Bwana. Waefeso sura ya ngapi nimesema? Sura ya ngapi? Ya sita. Sasa kulikuwa na wasomaji wa, kumbe bado mzee upo. Natamani tupate lugha mbili, Kiswahili cha zamani na Kiswahili cha kisasa. Kwa hiyo hivyo viwili kama mzee wa kanisa utavipata itakuwa ni vizuri. Twende sura ya 6 ya Waefeso fungu lile la 10. Anasemaje hapo? Tuanze Kiswahili. Unaanza na Kiswahili kipi? Cha kisasa cha zamani?
Hiki ni Kiswahili cha kisasa.
Cha kisasa. Anza na cha zamani. Cha zamani cha kawaida. Alafu ndipo utaenda cha kisasa. Kwa nini ni muhimu sana kuungana na Bwana katika vita hii, kuungana na Yesu katika vita hii? Kuna umuhimu gani? Sababu zake ni zipi hasa? Ndio.
Kiswahili cha zamani, Waefeso 6 mstari wa 10.
Naam.
Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Ndio. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika dhehebu lenu,
Katika Bwana,
katika kanisa lenu, katika dini yenu, katika nani?
katika Bwana, katika Bwana, Bwana,
Bwana. Ndio.
na katika uwezo wa nguvu zake.
Na katika uweza wa nguvu zake. Vitu vingapi hapo jamani? Cha kwanza ni nini? Kristo wa neema yote.
Hodari.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Watu waweze.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika nani?
Bwana.
Ndiyo.
Na katika uweza wa nguvu zake.
Na katika uweza wa nguvu zake. Stop hapo. Tunakuwa imara kwa vitu vingapi? Cha kwanza ni nini? Katika nani?
Bwana.
Cha pili katika nini? Uweza wa nguvu. Nenda Kiswahili cha kisasa uone hapo maneno hayo. Kiswahili cha kisasa. Kiswahili cha kisasa. Kuna maneno mazito, labda wengine wanauliza mchungaji, kwa nini wakati mwingine unahamahama tafsiri? Ukisoma hizi tafsiri unagundua kwamba kuna aliyeweza kufasiri vizuri kitu fulani, kuna mwingine alishindwa kufasiri vizuri. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba zote ziko sawa, kwa sababu kwa asili Biblia imeandikwa kwa lugha mbili au tatu. Agano la Kale imeandikwa kwa lugha Kiebrania. Ukija Agano Jipya ni Kiyunani. Kitabu cha Mathayo ilikuwa mara ya kwanza ni Kiaramu, ikapelekwa Kiyunani. Kwa hiyo hizi lugha zote ni lugha ngeni. Sasa kwenye kufasiri kuna mwingine anapata uzito wa neno vizuri, kuna mwingine anapata upungufu wake. Sasa mara nyingi ninapokuja kuangalia maandiko sikimbilii lugha moja, lazima niangalie kwanza lugha ya asili inasemaje, niangalie lugha ya kwetu inasemaje, nani amefasiri fungu fulani katika ukaribu zaidi katika lugha inayotakiwa, ndipo tunaitumia. Umekosa. Haya, ngoja na mimi niwafundishe kupata. Dunia ya leo sio lazima uwe na maversion mengi umebeba. Ingia kwenye Play Store ya kwako, kwa we Mswahili unisikilize, au kama unatumia iPhone popote pale, nenda ka download application inaitwa My Version. Hii application ina tafsiri zote duniani unazotaka.
Kiswahili cha kisasa, ukitaka ipi zote utakuta. Sasa kwa sababu mzee wa kanisa umekosa, ngoja nisome mwenyewe sasa. Umeshaipata? Sasa mbona hujampostia mzee mapema bwana? Tutakuuliza ushirika wako namba ngapi? Haya, twende
Waefeso 6 mstari wa 10.
wa 10. Ndio.
Anasema, hatimaye na watakeni muwe imara katika kuungana na Bwana.
Umesikia hiyo? Na waomba
Na watakeni.
Na wasihi.
Na watakeni.
Mkipenda.
Na watakeni.
Mkiona vyema. Hiyo ni ombi au ni amri?
Ni amri.
Huna ujanja wowote katika vita ya kiroho kama hutafuata hiyo amri iliyowekwa. Na watakeni muwe imara katika Naomba unitazame sasa uso wangu, niangalie wewe uliyeko hapa.
Bwana.
Aliye anaangalia kule kwenye mtandao ndiye namhurumia. Wewe uliyeko hapa, wewe niangalie. Unapopata mashambulizi katika kazi, katika biashara, mashambulizi ambayo unajua ni ya kiroho, utafanya kosa la jinai kama utaomba maombi ndani ya moyo wako ukikumbukia zaka na sadaka ulizotoa kuwa kigezo cha wewe kujibiwa. Na nyamaza kidogo ili ingie. Kama hujaelewa sema rudia. Una mashambulizi katika biashara, katika kazi, katika shamba. Wewe ni mkulima na unaingia kumuomba Mungu, lakini wakati unapoomba akilini mwako unakumbuka zaka ulizotoa na sadaka kama kigezo cha kujibiwa maombi yako. Na wengi wanasema hivi, Mungu, mimi natoa zaka, imekuwaje biashara yangu ifanye nini? Naongea na watu au na binadamu. Si ndivyo tunavyofanya hivyo? Mungu, mimi nasaidia yatima, imekuwaje sasa hapa imekuwa hivi? Mungu, mimi nafanya hivi, mbona imekuwa hivi? Ukiingia na hiyo dhana katika maombi dhidi ya mashambulizi ya kazi, shamba, biashara, unakosea. Katika hii vita, uimara wangu wowote unaouona hautokani na tendo jema ambalo niliwahi kutenda, unatokana na Bwana. Haleluya. Haleluya. Huyo ndiye ambaye nikimshikilia kwake yeye kila kitu kitaenda sawa. Nitaongeza kidogo ili tuelewane sawa sawa. Bwana mmoja alikuwa anapenda kujifunza mambo ya ku dive. Nikisema ni ku dive, nikisema ni kupiga mbizi. Si ndio inakuja vizuri eh? Sasa katika diving au kupiga mbizi, ipo kupiga mbizi kwa aina mbili. Kuna kupiga mbizi kwenye maji, huyo ni water diver, alafu kuna kupiga mbizi angani, tunaita skydiver. Wote ni divers. Sasa skydiver anaenda juu, huko juu, na anaachiwa. Na wakati anaposhuka sasa, anaachia ile parachuti yake ili kumfanya aelee angani. Sio zoezi rahisi. Sio rahisi kabisa. Yaani kwangu mimi ukiniuliza, ni bora niwe diver wa maji kuliko diver wa angani. Kule juu ndege inapoenda kule juu kabisa, alafu uachiwe. Sasa wakati anafundishwa huyu kijana, mwalimu wake aliyemwamini sana, wakapanda juu kabisa, juu kabisa. Akamwambia, nimekufanyisha mazoezi ya kawaida ya kisaikolojia. Maana wanaanza na mazoezi ya kisaikolojia, psychological exercises. Wanasema unakaa, unatulia, unafunga macho ya, una imagine kama vile uko hewani, una imagine uko kwenye ndege, una imagine umeachiwa umetoka nje. Ubongo wako unatengeneza tukio kama vile ni tukio halisi. Utaanza kusikia mapigo ya moyo yanabadilika, utaanza kuona mikono ina sweat, maana unaona majumba kabisa. Alafu anakuambia endelea kumanage hiyo hali. Unavyoendelea kuimanage hiyo hali ndipo tutakupeleka kwenye uhalisia. Kijana kamanage vizuri, wanapima vizuri mapigo yake ya moyo wakati akitafakari nini kinatokea, akisema umefuzu, twende.
Lakini awamu hii hutaruka mwenyewe. Master wako, yaani mwalimu, atakurusha. Wewe utamshikilia, lakini masharti yafuatayo. Kupona kwako inategemea utakavyomshikilia mwalimu. Ukiachia kumshikilia mwalimu, umekwisha. Sasa naomba wewe uliyekaa hapa, uliyejichukulia kwamba ndio wewe sasa umepelekwa futi 2000 juu. Kama hapa tu tukikuweka tu hapa kwenye hivi futi vichache, ukisikia kambao kanaachia. Sasa umepelekwa futi 2000 kule juu. Alafu mwalimu anakuambia nishikilie. Alafu unamshikilia, anakuambia naruka nje ya ndege sasa. Wewe kazi yako kubwa ni kufanya nini? Kunishikilia. Na anaruka nje ya ndege. Unasikia zile kelele za upepo jinsi mnavyoshuka. Na wewe unafungua macho yako na kuangalia kule chini majumba. Naona kuna wengine wameanza kutetemeka hapa, wasije wakaota usiku. Unaporomoka. Alafu mwalimu anakuambia sharti, endelea kunishikilia. Ukiachia tu umekwenda. Nisikilize, kwenye vita ya kiroho, hii ni pointi muhimu ikusaidie. Shetani anajua hii siri ya kwamba siku akikuachanisha na Yesu amekumaliza. Ndio maana kila wakati anafanya mikakati na mipango ili akuachanishe na Yesu, ili akushughulikie vizuri. Yesu ametumia lugha nyingi kutuelewesha. Mojawapo anasema hivi, huyo ambaye anayekuja ni mwizi na mnyang'anyi. Mnakumbuka hilo fungu hilo eh? Anasema mwizi haji ila afanye nini? Aibe. Alafu anasema mwizi hapitii katika mlango wa zizi. Mnakumbuka hilo fungu vizuri? Ina maana anaparamia. Na anapoparamia haui kwanza, anaiba kwanza. Anapoiba ndipo anakwenda kumalizia huko anaua. Shetani hawezi kukumaliza mpaka akutoe kwenye mazingira Yesu alipo. Sijui kama unanielewa hii vizuri. Sasa unaweza kusema mchungaji, ananitoaje kwenye mazingira ya Yesu? Hii sikilize vizuri. Haina maana ya kwamba atakuja akuchukue, anakutoa kifikra. Na mojawapo ya fikra ambayo anaitumia kukutoa mbali na Yesu ni hii. Anakuongelesha maneno, anakuambia Mungu hakupendi tena. Kama angekuwa anakupenda usingepatwa na haya. Alafu anakuambia wewe una dhambi nyingi sana. Na dhambi zako zilivyo nyingi kiasi hiki wala huwezi kusikiwa hata kama ufanyeje. Unaenda kanisani kama pambo tu. Na kweli kuna saa unafika kanisani hivi umekaa unasikiliza mahubiri, ukisikia tu mahubiri hivi unakumbuka dhambi zako zote, alafu unasema kweli mimi hapa ni pambo tu. Taratibu taratibu, sio Yesu anayekufukuza, ila ni wewe unajifukuzisha kwa imani potofu. Inawezekana kuna mtu anatazama hivi unasema, mchungaji, mimi sikuelewi. Unamaanisha kwamba ninapendwa hata kama nina dhambi? Ninakusihi unisikilize kwa umakini. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, hivyo hivyo anakupenda. Narudia tena, unapendwa hivyo hivyo ulivyo. Usije ukachanganya mafaili hapa. Anachokichukia ni dhambi zako, ila wewe anakupenda. Sasa watu wanachanganya dhambi zao na wao. Na mimi nauliza akina mama, mtoto wako akiwa na kamasi kwenye pua unamtupa? Tena nimetumia tu kamasi hiyo, ni rahisi kabisa, nimetumia neno rahisi kabisa kabisa kabisa. Ile habari nyingine. Unajua shida ni kwamba thamani yako hujaijua. Yaani wewe mwenyewe bado hujajithamini katika thamani ambayo unathaminiwa. Ndio maana unatikiswa na vitu vidogo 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 vinakutishia, kwa sababu hujui thamani yako. Siku ukielewa thamani yako, huwezi kutikiswa na chochote kile. Wewe huwezi kununuliwa kwa fedha au dhahabu. Wewe gharama yako ilimgharimu Yesu Kristo Kuja sio kulipa kwa dhahabu, maana dhahabu ni ya kwake. Alikuwa na uwezo wa kuja akamwambia shetani, umeteka watoto wa kwetu, niambie dhahabu tani ngapi unataka ili nikupe niachilie watoto. Lakini akiangalia shetani anasema, hawa niliowachukua nikawateka ni zaidi ya dhahabu, huna dhahabu ya kunilipa. Anasema nikupe ulimwengu wote ili uachilie watoto wangu hawa wawe huru. Anasema hata ukinipa ulimwengu wote bado thamani haifanyi nini? Haifiki. Wana negotiate na shetani tu hapo. Nifanyeje ili uweze kuwachukua hawa? Anasema huna namna, kwa sababu nimewachukua hawa, nimechukua kitu cha thamani kuliko vyote kwako na huwezi kuwarudisha, maana thamani yao ni kubwa. Ndipo Yesu akamjibu shetani akasema, malipo ni nini? Shetani akamwambia, malipo ni wewe ufe. Ukifa wewe ndio unaweza kulipa deni. Yesu akamjibu, ninaweza kufa niwalipie hawa, niwarudishe. Sasa wewe na thamani yako hiyo kubwa, kuna kajitu tu kanakwambia mpumbavu wewe, alafu hulali usingizi, unawaza mbona ameniita mimi mpumbavu, mbona ameniita mimi ni mjinga, mbona ananisengenya. Ngoja nikwambie, unaogopa kusengenywa? Yani kama unaogopa kusengenywa usingezaliwa. Hujanielewa? Hata marehemu anasemwa, sembuse wewe. Unapata pressure kwa sababu kuna watu tu pale wanakuweka hivi. Thamani yako ni kubwa kuliko wao. Tena ngoja nikwambie kitu hiki ukielewe. Hakuna mtu anayemsema mwingine ambaye wapo kwenye level sawa. Naongea na watu au na binadamu. Ukisikia unasemwa, jua umewazidi status. Kama hutaelewa hilo utakuwa na msongo. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kuna watu ukiwasema kuna utamu mdomoni. Kuna mwingine hata ukianza kumsema anakuuliza kwani ni nani huyo? Maana hata kumjua ufanya nini? Ukiona umekuwa gumzo pale ofisini, jua status yako iko hapo. Kwa ndio wanaanza kusema. Wanaanza kujadili mpaka nguo unayovaa. Wanaanza kujadili mpaka viatu. Wanasema mpaka style ya kutembea kwako. Haleluya. Haleluya. Siku moja niliongea mahali, mtu mmoja akanifuata akaniambia, Pastor, hujawahi kusema. Nikamwambia kama ingekuwa kusema unakuwa tajiri, ningekuwa bilionea. Lakini sina stress hata siku moja. Haleluya. Haleluya. Status yako ni ya juu, wewe ni wa thamani. Siri ni hii tu. Hata kama ushambuliwe kiasi gani, usikubali kuchomoka katika kifua cha Yesu. Baki hapo hapo. Mwambie shetani utaendelea kuvuta vuta tu, lakini mimi hapa siachi. Atakwambia unajua huyo Yesu ambaye unamsema sema, unajua hakupendi. Mwambie imeandikwa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ninapendwa, ndio maana nimeshikilia hapa. Atakuongezea, atakwambia kama unapendwa, mbona huna hela mfukoni? Mwambie imeandikwa, uzima wa mtu haumo katika wingi wa mali alizo nazo. Haleluya. Atakwambia tena, wewe kama unapendwa, mbona ninaangalia kabisa unaumwa na unaomba na kufunga, ugonjwa uko pale pale, huoni kama unakufa? Mjibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mungu akisema niishi, ninaishi, hata kama sina chakula tumboni. Haleluya. Haleluya. Usitikiswe, shikilia hapo hapo. Ni muhimu sana kushikilia. Lakini cha pili, sikiliza hii. Katika uweza wa nguvu zake. Sasa sikia, kuna Biblia ambayo wale mnaojua lugha ya mkoloni na washauri mdownload pia. Inaitwa Amplified Bible. Kwenye ile my version ambayo nimewapatia, ukiangalia pale kuna option ya kudownload Biblia ili uweze kuisoma offline, hata kama una internet unaweza ukasoma tu.
Baada ya kudownload, lakini Amplified Bible usikose, ni nzuri sana. Nasoma hili neno katika Amplified Bible, nisikilize, nitaidadavua baadaye. In conclusion, kwa hitimisho, be strong in the Lord, muwe imara katika Bwana. Sikiliza sasa, neno kuwa imara katika Bwana kwa Kiyunani, Amplified Bible inasema hivi, is to draw your strength from him and be empowered through your union with him. Draw your strength from him. Ni kuchota, haleluya, kuchota nguvu kutoka kwake. Unasema pastor, inakuwa kwaje hiyo? Sikia, tuache unafiki, tuongee uhalisia wa maisha. Katika ya maisha, hata kama ulibatizwa miaka 40 iliyopita, kuna saa unapambana kiroho, unajisikia kuishiwa. Ongea na watu na binadamu. Ni kweli si kweli? Kuna saa unajisikia kuishiwa na nguvu kabisa. Hata kama ni kuomba, umeomba mpaka maneno yanafanya nini? Yanaisha kabisa. Hivi hivi huyu Mungu tu hasikii. Unajisikia nguvu kuisha kabisa. Ngoja nikupe mfano mwingine. Usione jinsi ambavyo nahubiri hapa hivi, naongea na nyie, tunaongea kwa nguvu, mnasikiliza neno la Mungu. Hivi ninavyoongea naishiwa na nguvu kila nikitoa. Ukitaka uelewe likamuulize Yesu. Alijaza kifurushi chake cha nguvu kwenda kufufua. Maana nguvu ya kuponya mgonjwa na ya kufufua mtu ni tofauti. Akajaza kifurushi, akajua hiki kinanitosha, nikigusa maiti inafanya nini? Yesu yuko njiani, mama mmoja aliyekuwa anavujwa na damu. Si mnakumbuka ile habari eh? Akatoboa kifurushi cha watu kabla hakijafika kinakoenda. Alipowahi tu namna ile chap, akafika pale yule mama akagusa pindo. Alipogusa pindo, damu ikakauka saa ile ile. Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Petro akamwahi, hivi mwalimu, umati wote huu wa watu unasema umeguswa. Yaani kipi cha ajabu? Yesu akamwambia, mguso unaosema mimi sio wa msongamano wa watu walionisonga songa hivi. Kuna mtu amenigusa kwa imani. Kwa hiyo nimesikia nguvu zimefanya nini? Ngoja na mimi niwaambie, nikihubiri hivi, kama nahubiri sehemu ambayo ina resistance, upinzani wa kiroho, naweza nikafeel, naongea na feel hapa kuna resistance, kuna upinzani wa kiroho, haiingii, nasikiliza kabisa hivi. Lakini kama naongea sehemu ambayo neno linapokelewa, naelewa. Maana nikitoka hapo nasikia kupungukiwa, nasikia nimeishiwa, najua leo amenyonya, nimeishiwa. Kwa hiyo inabidi nikirudi na mimi nianze kuchota nguvu upya. Kama hapa naona jinsi mnavyoninyonya hapa, nawaona kabisa. Sasa unapoomba uko kwenye mashambulizi ya kiroho, kuna saa unasikia nguvu zinafanya nini? Zinaisha, unaishiwa kabisa. Hata mtu akija kutia moyo anakuambia jipe moyo. Yaani kuna saa unamtazama hivi, unajua ninachokipitia? Hey, Mungu atusaidie sana. Anasema kuwa imara katika Bwana, to be strong in the Lord. Anasema is to draw your strength from him and be empowered through your union with him. Ni kwenda kuchota kwa Bwana na kuendelea kupokea nguvu kwa kuunganika na yeye. Unaweza ukasema sasa, pastor, nieleweshe, napataje nguvu kwa Bwana? Nachotaje hizi nguvu? Napojisikia kuishiwa, nachotaje hizi nguvu? Iko hivi, kila unapojisikia kuishiwa, yako maeneo makuu matatu, yako mengine madogo madogo, lakini makuu mangapi? Matatu ya kuchota nguvu. Eneo la kwanza ni usomaji wa Biblia. Hapo kuna nguvu. Tenga muda wako ambao unakaa unasoma Biblia, hasa Zaburi. Haleluya. Hasa kitabu gani? Zaburi. Sijakwambia Zaburi ngapi, yote kwa ujumla wake. Isome hiyo. Ukija kwenye Agano Jipya, siku ukijisikia kuishiwa na nguvu, pendelea kusoma kitabu cha Yohana. Yohana Injili.
Nimesema vyote vina nguvu na kutajia baadhi ambavyo mimi navitumia. Nikijisikia kuishiwa na nguvu kabisa, nikisema Agano la Kale nakimbilia Zaburi. Nikisema Agano Jipya naenda kitabu cha Yohana. Nikiona Yohana tena nimesoma sana Marko. Hiyo vitabu ukivisoma unakuta matendo makuu ya Yesu katika maisha ya watu yanakupatia faraja na nguvu inaanza kuingia. Haleluya. Nimesema sehemu ya kwanza ni kusoma nini? Biblia. Ikiwa umefuatilia mafundisho mara kwa mara ninavyofundisha, nimekazania hili na kulirudia na kulirudia. Nimesema hivi, vitabu vyote tunaweza kusoma vya kiroho vilivyoandikwa na watu ambao tunawakubali katika masuala ya kiroho, lakini zingatia hili, hakuna kitabu hata kimoja ambacho kina level sawa na Biblia. Hakipo. Mtu asije akakudanganya akakuletea hiki. Utakuta kitabu kimeandikwa na Pastor David Mbaga, kisome, lakini mwisho wa reli Biblia. Haleluya. Hii nimeikazia kwa sababu una argue na mtu, unaongea na mtu anakuambia kitabu fulani kinasema. Sikatai kinukuu, lakini mwisho nitakuuliza kilichosemwa kinaungwa mkono na Biblia? Kama hakiungwi mkono na Biblia, hata kama huyo mtu ninamkubali kiasi gani, kwenye kipengele hicho naweka mkasi. Najua kuna wengine wanatazama sema wanataka kuniuliza hata naelewa sana hata nani hii hata hiyo ndio najua mnakoenda huko kwamba hata Mama White, hata Mama White final Biblia. Na nikwambie hii sitabadilisha msimamo wangu kwenye hili. Final ni Bible. Wewe njoo na kelele zako testimonies volume ngapi? Nakwambia sawa baba njoo. Umesoma maliza Biblia. Hiyo haipo. Nakwambia itakuwa wewe umeelewa vibaya roho ya unabii. Maana kuna ambao wanaelewa vibaya mpaka wanaenda msituni. Huku hawapo. Kuna ambao wanaelewa vibaya mpaka wanagoma kusomesha watoto. Huku hawapo. Basi. Wakati Biblia imesema mkamate sana nani? Elimu. Final ni Biblia. Katika Biblia, unajua wakati nasoma Biblia hivi najisikia kupata nguvu mpya sana. Wazee wa kanisa mko wapi? Na wainjilisti. Wazee wa kanisa, mashemasi, wale mnaopewa kibweta kuhubiri wale. Si mko hapa? Kwa hiyo niwaambieni jaribu lenu na la kwetu wachungaji linafanana. Kuna saa unasoma Biblia sana ili upate mahubiri. Tuko sawa sawa eh? Ili upate nini? Umepigiwa simu na mzee mwenzako na bwana, Jumamosi ijayo mimi sitakuwepo. Sasa naomba unishikie ile zamu yangu ya kuhubiri. Bible. Yaani saa ile unasoma Biblia ili upate somo. Lakini ngoja nikwambie utamu wa Biblia kwa mhubiri sasa. Ukisoma Biblia, somo ambalo litakugusa we mhubiri, litagusa watu. Haleluya. Ndio sababu unaweza ukatazama namna hii na kuja kuangalia notes zangu kwa dakika 0. Sizifuatilii sana kwa sababu hiki ninachokisema hapa ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa natafuta ili Mungu anisaidie mimi mwenyewe. Katika kusaidiwa na Mungu ndipo nipata material ambayo yanawasaidia na ninyi. Haleluya. Biblia. Sehemu ya pili muhimu sana kupata nguvu, maombi. Maombi. Na nikisema maombi ninamaanisha maombi. Hapa unisikilize vizuri hapa. Maombi tusiyafanye kuwa maombi ya kanuni, sijui niseme au no, Ya kidini, ya sheria za kidini. Yaani kwamba pale nyumbani tumezoea kuna maombi ya asubuhi na jioni. Usiyafanye kuwa sheria ya kidini. Nikipitisha survey hapa, hasa ninyi wa Kristo ambao mnafanya maombi ya asubuhi na jioni kwa watoto wenu waliozaliwa nyumbani kwenu walioko hapa, nikawapa karatasi nikamwambia msiandike majina, ila mnijibu swali langu. Ni wangapi wanaofurahia maombi pale nyumbani? Wala sitaki wanyooshe mikono. Ni kwa nini hawafurahii maombi? Ni kwa sababu maombi katika nyumba zetu tumeyafanya kuwa sheria ya kidini. Kwa hiyo anaona analazimishwa kuja kuomba, lakini haoni kwamba ni sehemu yake, ni sehemu ya muunganiko wake. Unaweza kusema sasa mchungaji tutafanyaje? Mimi mwenyewe natokea familia kama hiyo. Kwa hiyo ninapoongea na mimi, unavyoniona hapa, nimezaliwa kwenye hii dini. Kwa habari ya kushika sheria, mimi nilikuwa Farisayo. Kwa huwezi kunitishia ukasema wenyewe mmekuja juzi. Sijaja juzi. Natokea familia ambayo mnapiga kiwi Ijumaa. Nipungie mkono kama nao ulikuwa huko huko. Ili msije mkamkosea Mungu siku ya Sabato, inabidi mpike makande Ijumaa. Kwa hiyo naelewa ninachokisema. Mzee wangu asubuhi 11 haamshi mtu. Utasikia tu huko kumekucha kwa u. Ukisikia hiyo uonekane wapi?